Kwenye kipindi cha uchanganuzi wa lugha ya Kiswahili. Leo tunaangazia maneno yenye utata katika lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, kuna lile neno harusi na kuna neno harusi. Kuna neno adabu na kuna neno adhabu. Kuna vile neno kama vile hafla na neno ghafla. Tunataka tujue mtu anaposema anaenda hafla ama amepata jambo la ghafla anamaanisha nini, ili tusiwe pale na ile confusion. Wanafunzi wengi wamelemewa sana kutofautisha kati ya dhamani na dhamana. Unaposema dhamana haumaanishi dhamini, maanake inaweza kuwa na kudhamini lakini wewe si wa dhamana. Adabu si ghadhabu. Kuna adabu na adhabu na kuna dhahabu vile vile. Tusiangalie Kiswahili kutoka upande wa chini, tuangalie Kiswahili kutoka upande wa juu, na haya maneno tuyachanganue ipasavyo. Karibu nami katika kipindi cha Kiswahili Kitukuzwe Kisifukuzwe.